Bilal Ali ndiye mchezaji wa kwanza kabisa kufuzu kwa makala ya mwaka 2023 ya mashindano ya dunia ya eSports yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 11 hadi 16 mwezi Disemba jijini Riyadh nchini Saudi Arabia. Bilal alifuzu kwa wa kwanza wakati wa mashindano ya kufuzu yaliyoandaliwa leo jijini Nairobi.
Bilal Ali ni mchezaji wa kwanza wa Kenya kufuzu kwa mashindano ya dunia ya eSports yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 11 hadi 16 jijini Riyadh nchini Saudi Arabia. Bilal alishinda kitengo cha Street Fighter 6 baada ya kumshinda Emmanuel Musambai.
I've just been playing mostly for fun, but I guess I started playing seriously, competitively, maybe in 2020. Yeah, and it's mostly online tournaments. There's not really that many local tournaments, although I have played in a few.
First of all, I started as an esports athlete where you have to play for like 16 hours a day. So being a coach, transitioning into becoming a coach, it takes a toll on your athlete side. So you have to spare more time for coaching than playing yourself. So to be a coach takes more time because you have to be there with different players, different times. Yeah.
Kitengo hicho cha Street Fighter kilikuwa cha mechi tatu bora ambapo Ali alishinda 3-0. Mashindano ya dunia mwaka 2023 yatakuwa na vitengo vinne: Dota 2, PUBG Mobile, eFootball na Street Fighter 6.
This is the main location for the national qualifiers. All the games are going to be played here. That's Dota 2, that's eFootball and Street Fighter. But for PUBG Mobile, we're going to do it online. That means anyone in Mombasa, Eldoret, Nakuru, they're able to participate and get up a shot at representing the country in Riyadh.
Kitengo cha Dota 2 kitashirikisha timu mbili za wachezaji 6 wa kike na 6 wa kiume ambao watafuzu kwa mashindano ya Afrika Mashariki. Shirikisho la dunia la mchezo huo litawapa fursa wachezaji wa kike kwa nia ya kuwamotisha kushiriki kwenye mashindano hayo.